Karibu, karibu, karibu. Jamani, karibuni. So, karibuni, karibuni, karibuni. Namsubiria mgeni aje. Nitaka kwenda live YouTube, sijui nimefanyaje. Nikimwalika live aonekani YouTube. So nitakachofanya akija hapa nitarekodi hii video nitaipost. Jamani, nitaweza kuiposti mpaka live huko nani YouTube. Ngoja aje jamani, ngoja aje jamani, share the live kama ambavyo niliwaambia jamani. Kwenda wapi? Kwenda Singapore ni free visa na unapata visa upon arrival. Na huyu kaka alisikiza YouTube tu za video, YouTube video zile ambazo tumefanya. Aliposikiza zile YouTube video akatoka Uganda. Sasa jamani, mmesikia kwamba watu wanasema jamani Singapore, kaka wa watu in 3 weeks time, sijui 2 weeks kapata kazi. Na hapo ninavyokuambia ndo anasakasaka ili aone namna gani anapata namna ya kujinini, lakini tayari amepata kazi na inamlipa hapa tunapoongelea. So huyu hapa, ngoja ni muinvite Jeremiah, please can you request? Yeah, ngoja tuongee naye atupe ili kuiposti hii video YouTube. Naona YouTube nimemuinvite, nimeona sijui kamera sijui wa YouTube leo vipi hajaweza kuona nini. Hey, hi Jeremiah. Hi.
Hi, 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 Sister Devota.
So I am so happy. So unajua Kiswahili?
I'm happy too. Najua, najaribu, najaribu.
So kwanza niambie uko wapi na nataka nithibitishe kweli uko Singapore. Una nini cha kunithibitishia? Sijui sasa hivi najua tunapishana masaa.
Masaa sasa hivi huku tuko saa 3:45.
Sawa, una nini cha kunithibitishia huko Singapore na uniambie umefikaje Singapore huko? Maana kuna watu walienda wakawa wanalalamika vitu haviendi nini, kama ulisikia. Niambie umetumia mbinu gani? Ehe.
Ngoja nikuoneshe plate number ndo utaamini kwamba nipo Singapore labda.
Naomba unionyeshe plate number na uniambie video zilizokusaidia au ilikuwaje mpaka ukapata video zangu YouTube na ukaamua kuriski kusafiri kupata hizi kazi Singapore. Jamani nimefurahi sana.
Ah,
Ehe. Sawa, na utuambie gari la nani, maana uko tayari kwenye gari jamani. Naona huko ni usiku. Ya mambo hiyo ni warehouse, ndo warehouse wanahitaji Kiswahili.
hii ni warehouse. Hili ni gari
Plate number ndio naona hiyo S, yes J
katika Kiswahili sijui. Hii ni SJT, hili ni gari la Singapore.
Gari la Singapore, hilo gari ni la kwako au imekuwaje kwaje? Mbona tu umeenda juzi?
Hili gari ni la bosi, ni gari la bosi.
Hebu rudi ndani ya gari tukuone vizuri, tuelezee kabisa video zimekusaidiaje mpaka umefika huko Singapore.
Munaona sehemu ya viwanda kule napoonesha ni sehemu ya viwanda.
Okay. Hayo naona kama mapipa mapipa, naona kama mapipa mapipa mengine.
Yaani haya ni magari ambayo yataenda Afrika kesho,
Ah, okay. Kwa hiyo hicho kiwanda
yatawekwa kwa container, yatawekwa kwa container. Ya, kwa hiyo tunasubiri makontainer ziwe approved by sijui Ministry of Trade, alafu ndo tutayapack yatasafiri.
Ehe, embu nielekeze ulifanyaje ukakama across video za YouTube ukasikiliza Singapore, umeenda kwa muda gani mpaka ukapata hiyo kazi? Kama ulivyoona comment, mtu anasema kuna mtu na mke wake wameenda wakapata mateso wakarudi. Kwanza unielekeze afu nitaongea na huyu dada aliye comment. Karibu karibu Jeremiah, karibu tuambie, karibu.
Okay, vizuri sana. Kwanza nashukuru kwanza kunipa nafasi kama hii to present myself and give my testimony as well.
Yes.
Nikatoa ushuhuda wangu.
Yes. Yes.
Kiswahili changu sio kizuri sana lakini nitajaribu. Mimi ni Mganda, ya nitajaribu.
Sawa sawa sawa.
Jamani, mnamuona huko?
Yeah, so ilivyokuwa ilikuwa
Mi namuona jamani, mnamuona? One minute, mtu kasema umeganda. Guys, mnamuona? Can you see him? Can you see him? Mnamuona huyu kaka? Yes, endelea, wanasema wanakuona. Endelea, ehe.
Vizuri sana. Kwa hiyo ilivyo hizi YouTube channel yako niliipata sasa hivi tuko Oktoba sasa hivi.
Tuko Oktoba mwezi wa 10.
Yeah, tuko Oktoba sasa hivi. Video zako nimezipata kwa YouTube, nilizipata mwaka uliopita mida ya Desemba hivi. Desemba ulikuwa unaongelea vitu mbalimbali. Kwa video ya kwanza ilikuwa Georgia,
Yeah, Georgia. So Georgia
ulikuwa unaongelea kuhusu Georgia. Ya, ulikuwa unaongelea kuhusu Georgia, alafu nikaja kuiona video ya Bahama, ulikuwa na mdada fulani alikuwa anaongelea kuhusu fursa ambazo zipo Bahamas.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nafuatilia, nikazifuatilia video zote nyingi nyingi sana, nikawa nazicheki na compare, naangalia huku na huku, ya ndo nilizifuatilia karibia miezi 4 mimi,
Vizuri.
miezi 4 yani sometimes nilikuwa nazifuatilia, naandika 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 naandika, nasema okay fine, I'm going to make a decision.
Vizuri.
Yeah, I'm going to make a decision. So ilipofika mwezi wa Julai ndo nikaongea na mamangu ambaye ni mzazi wangu kule Uganda. Manake tunafanya naye biashara, kuna biashara ambayo tunafanya naye, alafu nikamwambia sasa, mama, kuna dada fulani anaitwa Devota. Huyu dada anaongelea mambo mengi sana kuhusu namna unaweza ukaanza, namna unaweza ukaenda nje alafu ukaanze maisha. Yeah, so akawa interested, nikamuonesha like some of the videos na akaziona, akasema yeye anaonekana ni dada iko serious, anaonekana kabisa ni kazi ameizoea, alafu anaishi nje, anajua maisha huko nje, kwa hiyo hakuna shida. So pale ndo nikaingia katika harakati za kujiandaa ya kutayarisha nauli, kutayarisha pocket money, kutayarisha documents mbalimbali, maanake nilitayarisha business license, TIN number, TIN number nikatayarisha. Okay, ngoja tuanze kwanza, ngoja tuanze hivi. Kwa biashara nilitayarisha business license, nika certificate ya TIN number, operating permit, maanake kule Uganda huwa wanakupatia operating permit. Aha, nikaandaa na macontract mbalimbali ya watu ambao nilikuwa na supply vitu vyangu pale, nikawa navyo tu pembeni tu pale, yani nikawa na bank statement ya bank statement, alafu kingine nini, alafu nauli sasa, nikalipia nauli, nikabakia nikawa nasubiri tarehe ya kusafiri. Yeah, so
Ah, najua ukikuja DM Instagram ukaniambia dada hivi na hivi nimekufuatilia na
yeah, before that nilikuandikia kwa Instagram nikakwambia hivi na hivi na kufuatilia hivi na hivi, message bado ninayo mpaka sasa hivi for future references. Yeah, so ndo nikakuandikia afu haukunijibu.
Ndio, zipo nyingi DM.
Haukunijibu, lakini ulisoma message. Ulisoma message haukunijibu, lakini mtu mwingine ndo aliniandikia akaniambia, akanionyesha screenshot ya message. Yani nikasema huyu atakuwa labda ni mtu ambaye Devota amenipatia ili anisaidie kuandaa document.
Yule wewe nilivyoona tu umeni DM kwa sababu DM ni ziko nyingi. Kuna mtu alishawahi kwenda Singapore Mtu wa kwanza kabisa ambapo mimi watu wakishajitoa hivyo wakaenda Singapore wakanini, akatake risk akaenda. Kwa hiyo nikaona, nikasoma, nikajua unataka hivi, nikasema ongea na huyu kaka. Nakumbuka baadaye nikakurudia, nikamwambia yule una muda unaweza kumshughulikia huyu kaka, kwa sababu mtu akisafiri hivyo anakuwa na experience. Sasa mimi tena niende YouTube niongee na mtu nijibu DM zote, sometimes it's really inakuwa hivyo yani na hivyo yani na muda wangu. So anyway, kwa hiyo ukafanikiwa kwenda. Ulivyofika Singapore sasa ikawaje? Mtu ambie kwanza challenge uliokutana nayo ulivyofika tu na ukukata tamaa mpaka sasa hivi umepata kazi.
Okay, challenge niliyokuwa nayo ya kwanza ni kwamba actually ilikuwa challenge kwangu mimi. Mimi nimeambiwa okay, ndio nilikuwa nimeangalia mahoteli mbalimbali na mahosteli mbalimbali namna wanavyolipwa. Lakini challenge mimi nilifikiri nikifika Singapore direct kesho yake nitapata kazi.
Okay. Kila mtu huwa anafika hivyo.
So ndio nikafika nikaangalia mazingira zingira, maanake nilifikia sehemu inaitwa Little India. Nilifikia sehemu ambayo inaitwa Little India, maanake mtu ambaye alinisaidia kujua hiyo sehemu ni Brother Job, Brother Job Mtanzania. Brother Job Mtanzania.
Yupo ambaye na yeye ni Mtanzania, yupo Singapore na yeye ameenda akafanikiwa akapata kazi, anafanya ile kazi yake. Usitoe sana siri zake, niko naongea naye.
Okay, very good. Very good. Yeah, amna shida. So challenge, yani tuende kwa challenge. Challenge kitu ambacho sikujua, niliishi katika hostel. Yaani baada ya kufanya hotel reservation nikafika pale nikachanganyikiwa kwanza kidogo, yani nikachanganyikiwa, alafu ndo nikatembea tembea within, nikatembea tembea within, manake nilichokipenda kwa Singapore, kila dakika unaona mtu ana begi anatembea tembea around, yani ni nchi iko vile, sijui kama nchi zingine ziko vile, lakini kila wakati like you see everyone with a bag moving around. Kwa hiyo na mimi nikawa vile vile tu nika move around, nikawa nauliza ulizia tu, nikauliza accommodations, unasikia yeah, nikakuta like the cheapest accommodation one can get is $45.
Unaweza ukaongea Kiswahili kidogo ili watu wote wako ehe, kidogo ukakuta
Yani nilikuta sehemu ya kulala ambayo ya sehemu ya kulala ambayo ni bei chini sana, nilikuta ni karibia dola 45 za Kisingapore ambazo ni karibia $34 za Marekani USD. Yeah, so sasa baada ya kuishi hapo siku 2, siku 3, nikaangalia kumbe ukilipa online, iwe hoteli iwe hostel, it's very very cheap. Yani ukienda Agoda, agoda.com unalipia pale pa. Maanake sehemu ambapo nilikuwa nalipia $45 nilikuta kumbe ukilipa online ni karibia it's in a range ni katika range ya dola 18 kwenda dola 22. Unasikia? Kwa hiyo hicho kitu nataka niwaambie wale watu ambao wanataka kuja Singapore au nafikiri hata nchi zingine ndio hivyo hivyo, ukiwa una hela, yani ukiwa unalipa using a debit card au credit card, it's very very cheap.
Kadi yako kama ya CRDB au kadi jamani, kadi yako ya CRDB ya Visa card ile ambayo unaweza ukalipa online, lazima iwe Visa card.
Lakini mimi nilikuwa
Kwa mfano mimi na kadi pia ya CRDB nilikuja nayo na nilikuwaga natumia kwa matumizi yangu. Kwa hiyo ikiwa Visa card inakubali, so ukiwa na ile Visa card ambayo inakuruhusu kulipa online, anavyosema unaweza ukaingia na ukalipa online. So nakuacha uendelee hapo hapo. Kipindi wakati natangaza issue za Singapore, kuna Watanzania wengine walitangulia, na nataka nikwambie wewe uliyesema wale walikuja wakapata ugumu na mke wake wakarudi. Walivyoenda kule wale Watanzania wengine wakawa wanawaambia watu kwenye grupu, na ndo mpaka nikafika YouTube nikakemea yale magrupu ya udanganyifu, wanawaambia ni milioni ngapi milioni ngapi hela nyingi, wakaenda kule na yule dada na yule mke wake wakaenda kule.
Walivyoenda kule, kwanza wale watu walikuwa wanaongea maneno kwenye group. Ukiangalia video zangu nyingi za Instagram niliongelea hili swala. Sasa wewe unaenda unasikiza YouTube unapata vitu, lakini unaongea vibaya, afu unafika kule unategemea kuniambia umeshindwaje? Mbona hawa wamepata kazi, hata mwezi hajafikisha amepata kazi. Sasa wale walivyoenda wakakutana na wale Watanzania ambao wako kule, walivyofika kule wakaambizana, kazi hamna mpaka upate permit, kazi hamna, hamna sehemu. Huyu ndugu anakuelekeza amefika kwenye hiyo hiyo hosteli yao, lakini akatembea tembea kuangalia sehemu gani anaweza kukaa ambayo ni bei rahisi. Na ukifika nchi za nje ukawa na magrupu grupu, nani kakwambia unaweza uka survive in a short time? Nani kakwambia? Nenda unajijua unataka kitu fulani. Yule ndugu na mke wake wamebebana. Embu endelea Ujerumani, sikukatisha. Ehe.
Yeah, actually turudi kwa hiyo point eh.
Hii point ya accommodation.
Mimi challenge, yeah. Nataka nirudie kwa hiyo point ya issue ya kukuta wenzio hapa. Challenge ya kwanza ni unakuja hapa unakutanana na Mwafrika mwingine, au anaweza kawa Mtanzania, anaweza kawa Mghana, anaweza kawa Mnigeria, alafu mnaishi sehemu moja, mnakuwa sehemu moja. Unajua wengi wao wanachokifanya au sisi tukiwa huku tunachokifanya, tunakaa pale tunapiga stori, tunalala, tunaenda tunakula,
Hela inaisha kila siku.
Tunarudia tunalala. Hayo ndo maisha wanaishi. Hakuna mtu ambaye anasema tutoke nje tuende tukaangalie angalie tu leo, ngoja tutoke nje tushinde kwenye viwanda tukiwa tunatembea tembea, tunauliza ni tunatoka hapa tunaenda hapa, tunatoka hapa tunaenda hapa, hivyo hivyo. Unasikia? So hiyo ndo challenge. Unakuta wenzako hapa mnaanza story ya kusema hapa hakuna kazi, hapa unajua hawa Asians lazima upate permit, lazima ufanye hivi, hapa ni vigumu. Tumeenda kiukweli, ukienda kwa mfano hapa Singapore, kiukweli like hakuna restaurant au hakuna hotel ambayo unaweza ukakuta mtu mweusi, black people, hapana, haipo. Au watu hawapo kabisa. Lakini that's not an issue, unasikia? That's not really an issue. Ni kusema ukijitoa unasema nimekuja huku kutafuta maisha, yani ni wewe kujitia hiyo responsibility kwamba ndiyo unakucha hivi. Kingine hata Singapore wanafanya 24/7, unasikia? Ni kusema unaweza ukapa and kingine ni nchi ambayo iko very safe. Hata ukitembea usiku usiku saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, saa 7 za usiku, no problem. Unasikia? Unaweza ukaenda kwa kila kiwanda, yani everywhere like where you know you can get an opportunity, unaenda huko. Kuna viwanda, unasikia? Kuna viwanda, kuna factory, kuna factories mbalimbali, kuna ma warehouse mbalimbali, kuna sehemu bandarini, bandarini nako kuna loading of containers. Kazi zipo nyingi sana. Alafu kingine niliona kwa mfano, kuna Waafrika ambao wanakuja huku kununua bidhaa like kununua goods, like wengine wanakuja kununua ma engines, wanakuja kununua magari. Kwa hiyo like hao Afrika nimeona if you talk to them they can even recommend you, maanake wao ni matajiri, wao wanakuwa wamekuja kununua macontainer mbalimbali, macontainer hapa. Kwa hiyo ukimapproach kwa mfano, namwambia bwana, si unisaidie ukaongea na huyu jamaa huyu la boss, anaweza kawa mu Singaporean, anaweza kawa mu China, anaweza kawa mtu wa Malaysia, and unaanzia pale, they can recommend you. Lakini all in all ni kuamka asubuhi unasema naenda kutafuta kazi, naenda kutafuta kazi. Maanake mimi nilikuwa naenda sehemu ambapo nilikuwa naishi, kulikuwa kuna Mnigeria mmoja, kulikuwa kuna Mkameruni mmoja, kulikuwa kuna Mghanaian mwingine na kulikuwa kuna Mganda mmoja hivi. Lakini mara nyingi Nilikuwa nawaacha wamelala, naamka naenda mimi kutafuta kazi.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa naenda sehemu zote, sehemu zote, sehemu zote, sehemu zote. Nilikuwa napanda, kwa mfano, once in a while nilikuwa napanda taxi, nasema nichukue kwenye viwanda hapa.
Mm.
Akishanifikisha pale sasa naanza one on one, one on one.
Mm.
Of course kuna strategies mbalimbali za kuomba kazi.
Mm. Mm.
Kwa mfano mimi nilikuwa nawaambia, bwana, nimeingia hapa, kiwanda kiko wapi? Nataka niongee na boss, kuna vitu ambavyo nataka nivinunue.
Mm.
I can only meet the boss.
Mm.
Unasikia?
Mm.
Wananikutanisha na boss. Nikishamwona boss, conversation inabadilika.
Mm.
Unasikia? Conversation inabadilika. Yani in that way ndo niliweza kuipata kazi.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, niliweza kuipata kazi.
Mm. Ngoja ninukuu pointi yako. Ulisikiliza YouTube video mfululizo wa miezi 4, unanifuatilia, unaandika navyozungumza YouTube, unaandika na kufuatilia zile video Georgia, za Bahamas, za wapi, unataka kuchagua nchi gani uende kati ya hizo na kunukuu, si ndio?
Ndio, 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 ndio,
Haya, ulivyomaliza ukajipanga fedha, ukajipanga documents gani, usafiri. Nakumbuka ulini DM, nikamwambia yule kaka ambaye amewahi kwenda mtu wa kwanza kabisa, nikamwambia unaweza kumsaidia huyu, kama unaweza kumsaidia huyu naomba umwattend kama sikosei, na yeye akakurekebishia ishu za kwenda na documents za nini, si ndio?
ndio.
Haya, ulivyomaliza ukaenda kufikia sehemu, ulivyofika sehemu ukasema no, siwezi kukaa ndani kama watu wengine wanafika wanalala, naomba niende leo, nitachukua teksi nitaenda viwandani, kesho yake nitachukua hiki, nitatafuta bila kukata tamaa. Sasa niambie, kwa sababu una kitu cha kuongezea?
Naam. Malizia kwanza, malizia kwanza.
Sasa mimi nataka nikuulize, kwa sababu ni kweli kabisa ni vigumu kupata kazi nchi za nje kama hauna vibali, na ni kweli kabisa na lakini kuna zile kazi ambazo kama ukienda hivyo, kwa sababu hata mimi mara ya kwanza nasafiri, kwanza mimi nilipewa siku za kukaa kwenye hiyo nchi 15, sina vibali, lakini nilianzia kazi ya pampa ya night shift.
Kweli. Naam,
Huwa na inspire watu kwamba ukimwomba Mungu ukaenda, Mungu ana namna yake ya kukufanyia hivyo vitu.
naam,
So sasa hebu niambie wewe, boss alikuelewaje mpaka akakupa hiyo kazi bila hivyo vibali?
naam, naam.
Maana wale watu walirudi wakasema Singapore hamna kazi, Singapore lazima uwe na vibali, haiwezekani, umetudanganya. Wewe ulifanyaje mpaka bosi yule akasema una vibali, na mliongea nini ili kwa mtu mwingine apate kukuelewa? Ehe.
Okay, mimi nilipokutana na bosi nilikuta kwamba wako wana load ma container, wako na load magari.
Mm, mm, mm,
Maanake kuna container ambazo walikuwa na load zinaenda Cameroon.
mm,
Alafu nikaongea naye nikamwambia vipi sasa na mimi naweza kufanya hiyo kazi vipi?
mm,
Akasema unaweza.
mm,
Akaniambia unaipenda, unaipenda.
mm, mm,
Unajua wana Kiingereza chao kibovu hapa. Anasema unaipenda, hamna shida. Nikamwambia hakuna shida. Akaniambia nenda ukaanze kufanya kazi.
mm, mm, mm,
Ukishamaliza, akanionyesha mtu ambaye atanionyesha sehemu ya kulala, sehemu ya kulala.
mm,
Alafu akaniambia huyu jamaa mwenyewe atakuletea chakula cha kukula, we chapa kazi kwanza, tutaongea kesho yake.
mm, mm. Unashangaa kwa sababu ni ngumu sana kupata accommodation hapo hapo, umepata kazi na sehemu ya kukaa bila kulipia gharama, sio rahisi ehe.
Akaenda sana, maanake kitu ambacho kilikuwa kinanitatiza sana sana sana.
Mm,
Mimi nafanya biashara, sio biashara kubwa, lakini mimi nafanya biashara.
mm,
Yaani shida niliyokuwa nayo ni kutoa hela ambayo hauko unaingiza.
mm, mm. Kweli kweli.
Unasikia? Ni kutoa hela ambayo hauko unaingiza.
Mm, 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 mm,
Unasikia? Alafu akaniambia una discipline nzuri, wewe sio kama wa Nigeria, wewe sio tapeli hivyo hivyo.
mm,
Akaniambia umu mna magari yangu, kuna magari yangu ya bei, kuna yani like sehemu wa kuandalia sehemu, hamna shida, unaweza ukatoa gari una Tembea tembea within, manake huku niliko hakuna polisi nyingi, hakuna polisi.
mm,
Ananiambia jikumbushe kumbushe, yani tembea around, unasikia?
Mm.
Lakini akaniambia make sure uko mtu mzuri, unasikia?
Mm.
Yeah. So ndo akaanza kuniambia, akaniuliza una siku ngapi hapa?
Mm.
Nikamwambia, akaniambia siku zako zikiisha, angalia namna unaweza ukaenda Philippines ukamalize siku kadhaa urudie.
Mm. Mhm.
Akaanza kunipatia hiyo akili, lakini akaniambia
Mm. Vibaya.
kuhusu vibali, ewa, kuhusu vibali, ngoja tuone, ngoja tuone.
Mm. Mm. Mm.
Yaani akaniambia ngoja tuone kitu ambacho Mungu anaweza akafanya. Ya, akaniambia ngoja tuone, lakini kwa sasa hivi mimi nitakushauri huo unaenda sehemu mbalimbali.
Mm. Ili uwe unapewa ukienda unagongewa pasipoti yako ili usiishi illegally, usiishi ambapo
Ndio,
ni vibaya.
ndio, ndio.
Mi nasikia mpaka kulia yani. My God. Ehe.
Eh, unasikia?
Ehe. Mm.
Ya, alafu akaniambia sikia, umetulia, yoyote ambaye atakuja hapa kuuliza, mimi nitakukava, usiwe na tatizo.
Mm. You see?
Akaniambia wewe jisikie uhuru, tulia kabisa.
Mm. Fanya, fanya kazi.
Akaniambia wewe chapa kazi, wewe chapa kazi.
Hongera sana. Ehe. So bado nakuuliza usinitajie mshahara wako exact ni shilingi ngapi, kwa sababu nitajie range.
Naam.
Unaonaje kidola kirange tu, usinitajie mshahara wako bei gani, nitajie mshahara wako range inaweza inakaribia kufikia dola fulani, ili nijue labda kazi ya warehouse ni ina rate vipi ukiwa Singapore.
Sasa ilivyo, aliniambia kitu,
Mm, mm,
akaniambia sasa, alinionyesha hata sehemu ambapo kuna vyumba vya kukaa,
mm, mm,
alinionyesha sehemu ambapo kuna vyumba vya kukaa, lakini akaniambia hivi vyumba kwa mwezi unalipa dola 600, hapana, dola 600
mm, mm,
ambayo ni karibia dola 460 za USD za Marekani.
mm, mm.
Yeah, kwa hiyo akaniambia ukisikia,
Nakusikia. Mm,
akaniambia range
mm,
okay, range ni kusema range ya hizi kazi za warehouse ni kusema
mm,
ni dola 50
mm. Per hour
kwenda dola 55.
Ni kwa lisaa au
Hapana, kwa siku, kwa siku,
siku? Dola 55, dola 55 ya Singapore au dola 55 ni ya kinaniliu, ni ya Kimarekani.
kwa siku, maanake Ya Singapore.
Okay. Nakusikiliza.
Kwa hiyo ni kuanzia 50
Mm,
50 kwenda 55.
mm, mm. Ni kuanzia kama dola 50 ya Singapore kwenda 55.
55.
Na hapo unaonaje kwa sasa, si haulipi kodi, kwa hiyo inakusaidia kidogo kuanza, na sijui
Mimi namsaidia.
kama huko wanafanya probation, kwa sababu kama mimi sehemu nilioenda wanafanya kwanza probation kukuangalia unaweza kufanya hizo kazi, afu baadaye wanakuongezea, wanaona na upigaji wako wa kazi ukoje. Sijui kama bosi wako huko wanafanya hivi au ndo wameamua tu kukuajiri na kukulipa. Anyway, sio hela ndogo hiyo ukichanganya na hela ya Kiganda hata na hela ya Kibongo, sio hela ndogo, ni hela kuanzia na ni nzuri. Sawa. Kwa hiyo jamani, kama mtu ana maswali naomba uandike hapo maswali umuulize.
Okay. Kuhusu
Huyu ni mkaka anatoka Uganda, amekwambia alisikiza video YouTube ndani ya miezi 4, ana take note, anaelewa, anachagua nchi gani aende. Na kama unajua hamna sehemu ambayo ina urahisi kwamba ukifika airport utapata kazi. Kakwambia amekutana na Waafrika wako ndani wamelala, anaamka asubuhi anaenda. Unataka kuniambia Mungu asimbariki kwa nini?
So ameenda akasema leo nitaenda kwenye ma warehouse. Sasa hayo ma warehouse ulijuaje kwamba kuna location ya warehouse? Maana yupo mtu mmoja labda pengine anataka kusafiri, unaweza ukamsaidia. Ulijuaje kama nikienda hapa na taxi au nataka warehouse ni hapa nitapata jobs hizi au hapa nitapata kazi hizi? Wewe ulijuaje?
Si, kwa Google naona hii ni nchi ambayo imeendelea sana kiteknolojia.
Nafahamu. Yes.
Kwa mfano ulipo ukiwa unatumia Google ukiandika nearest market, watakuonesha sehemu ambapo hiyo nearest market ipo.
Ambayo utaenda
Ukiandika unasema, ndio, ukiandika unasema nionyeshe train station ya karibu, watakuonesha station ya karibu, kituo cha station ya karibu ambapo kipo. Aha, ukiwaambia kwamba unataka kwa mfano unataka sehemu ambapo kuna ma industries factory, watakuonyesha hiyo sehemu. Kwa hiyo ni wewe kwenda hiyo sehemu ukaanze kufanya shughuli zako. Yeah.
Sawa. Nimependa sana mbinu yako.
Mambo yote ni kwa simu.
Nimependa mbinu yako ya kusema kwamba ulikuwa unaenda unamwambia mtu mimi una jinsi ya kumpata boss. Maana unaendaje upataje boss? Kwa sababu nchi za nje kazi nyingi sana sometimes ni kuapply online. Nakumbuka baadaye nilikutumia audio nikakutumia baadhi ya linki za Singapore, sijui unakumbuka?
Nakumbuka.
Ukaniambia sister, nimefika Singapore, kazi sasa inakuaje na nini na nini. Nikakwambia hebu cheki linki hizi na hebu angalia angalia, kwa sababu kazi nyingi sana nchi za nje huwa ni kama mtu anaangalia hivyo ana apply online, lakini kama ukifika mwenyewe umeona, na yule bosi anaangalia huyu ana ujasiri mpaka kaniita mimi, unaona eh? Na Mungu. Kwa hiyo niambie kwanza, unasali, unaomba, unafunga au inakuwaje? Yaani kwa sababu umeniambia ni muda wa siku chache afu umepata, afu wapo watu ambao walirudi kabisa Tanzania.
Ah, nitasemaje? Ndiyo, ninasali, ninafunga.
Hongera sana.
Ya, na ninajua kuna vitu vingine ambavyo ninajua Mungu yuko ananionyesha. Mungu ameweza kuni connect na watu ambao wamenipatia ujuzi kisheria, wamenionyesha hapa inakuwaje, unaweza ukapata ukaaje namna gani.
Sawa sawa.
Yani ya Mungu iko nani connect kabisa.
Hongera sana. Kwa hiyo ni muda gani toka umefika Singapore na ukapata kazi? Ulikaa wiki, mwezi?
Hapana, sijamaliza mwezi mimi.
Wiki ngapi? Mbili, tatu?
Maana ngoja tuone. Nimekumaliza wiki moja, wiki moja.
So, okay. So umefika Singapore wiki moja tu umemaliza, kwanza umeshakutana na majaribu ukasema no, siwezi kurudi Uganda. Kwa hiyo ulivyoona kwamba umefika hamna kazi ulipofika tu mara ya kwanza, kwa sababu ukifika tu unajua nawaambiaga watu umetoka Afrika unaenda nchi za watu ambazo si za Afrika. Mambo sio mteremko, lakini ukiwa fighter na ukamtanguliza Mungu vitu vinawezekana.
Kweli
So wewe ulivyoona tu pale hamna tena, sister alikuwa anaelezea zipo kazi, lakini sasa hapa mbona kama naona kama mambo sio, akilini kwako kulikujia nini?
ni kweli, mimi wala sijakuwa discouraged. Sijakuwa, maanake mimi nilikuwa nailipia sehemu ya kulala, lakini sijawahi kulala hiyo sehemu. Yaani najiuliza, sijawahi kulala hiyo sehemu, maanake like asubuhi niko nahangaika hangaika, huwa naenda hiyo sehemu ya kulala kuoga tu, alafu nikishaoga natoka tena
Unatembea.
naenda nazunguka, nikaribia nimezunguka nchi yote.
Ehe.
Unasikia? Yeah, yani nimezunguka sana, nimezunguka sana, nimezunguka sana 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 sana.
Kwa hiyo nilipoona kwamba mambo ya kazi karibia, lakini nilikuwa nasema sijamaliza hata mwezi, kazi nitaikosaje? Sijakosa kazi. Unasikia? Sijakosa kazi. Mwezi haujaisha, nitasemaje sijakosa kazi?
Mwezi haujaisha umefika siku mbili tatu hujaona kazi, unasema maana wale walivyofika tu wakasema kazi ziko wapi?
Nikasema kama
Mtu hajatafuta, hajafanya nini, afu unakuja kunilaumu. Lazima urudi Tanzania.
Kweli.
Rudi Tanzania. Kwa hiyo ukasema mwezi hujaisha, nasemaje sijakosa kazi, ngoja niamke niende, na atafutaye anapata. Mi nakufurahia Bwana Jeremiah. Nakufurahia.
Asante sana. Asante sana.
Sawa sawa.
So ndo nilikuwa nakwambia.
Kwa hiyo
So like nikirudia kule nawakumbuka nakuta ndugu zangu pale wananiambia, bro, vipi umepata? Niwaambia sijapata, lakini naenda kuanzisha business sasa.
Wanakucheka.
Wanacheka, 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 biashara hapa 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 hapa. Nikawaambia mimi nishaangalia sehemu nitafanya biashara, washaniambia kodi, wakaniambia kodi ni pesa ngapi? Nikamwambia ni dola 15,000. Wakasema da. Lakini no matter what happens, nikasema I have to move forward.
Kwa kweli, yeah. Hiyo ni
I have to move forward. Unasikia? Manake nilikutana na wanasheria karibia watano. Awambia sasa nataka kuanzisha biashara hapa, biashara ni hivi na hivi, na biashara tano tutafanyaje sasa? Wanasema investor kijana ametoka Afrika, nataka kuinvest Singapore. Wakaanza kunipatia ideas mbalimbali, ideas mbalimbali, na wengine wakaanza kunionyesha kabisa, ukijitahidi, sisi serikali yetu ni nzuri sana, watakurecommend wa investors ambao watatia mali katika biashara yako.
Okay.
Nikasema wow, that's great. Kwanza pale nilikuwa nimelipia siku 4, nikaongeza siku zingine, nikasema maanake I need to hear this more.
Kwa hiyo pale ulipoenda sehemu nyingine uliachana na hii hostel ambayo ulikuwa na hawa Waafrika nini, ukaenda sehemu nyingine kukaa, ndio ukakutana na watu wengine.
Ndio. Ya maanake pale nilikuwa naona yani kila yeyote ambao nilikuwa namuona, unajua watu hapa kidogo, kuna wengine ambao wako friendly, kuna wale ambao wako hawako friendly, kuna wale ambao wako friendly, kuna wazungu. Unajua wazungu wako very busy, very busy, kila mtu yuko busy yani, kila mtu yuko busy. Unaingia katika train, kila mtu yuko busy, hakuna ambaye anataka kujua mambo yako. Unasikia? Ya, lakini kuna wale ambao niliweza kuongea nao, kujua nchi, kujua mambo mengi mengi tu, lakini najua hivyo ndo nilivyo dive katika blessing yangu.
Amen.
Yeah.
Unamshauri jamani, wale ambao wanatuona mara ya kwanza, huyu anaitwa Jeremiah, ni kaka ambaye ameenda YouTube. Umeona alivyofika YouTube akasikiza video ndani ya miezi 4, wakapanga. Huyu akachagua kwenda Singapore. Alipofika akakutana na changamoto ambazo mimi mwenyewe nilivyosafiri nilikutana nazo, na mimi nikasema siwezi kurudi nyumbani mpaka kitu kilichonileta nje ya nchi kikamilike. Na Jeremiah ameniambia amechukua wiki moja baada ya kukaa ndani na kutoka, anakaa ndani anatoka, anazunguka mpaka utasikiliza, kama hujasikiza utasikiliza tena. So lakini wapo watu ambao wameenda, pengine sio kila mtu anaweza mambo ya nani, wakarudi wakasema hamna kazi. Of course kila ukienda sehemu ukiwa wewe sio fighter, hujamuomba Mungu rudi. So Jeremiah, hebu naomba umshauri mtu, mshauri mtu mmoja, yani nina watu wengi yani wanatamani kusafiri. Mshauri mtu mmoja afanyeje ili asafiri, na akisafiri afanikiwe, kwa sababu kama mtu imagine watu walioenda wakachukua nauli wakalipa documents hapo wakarudi baada ya siku 2, sijui baada ya siku ngapi. Wewe unawashauri nini hawa watu?
Okay. Cha kwanza na mimi nilifika sehemu nikasema au na mimi nirudie tu,
Urudi nyumbani.
nirudi nyumbani, nirudi nyumbani. Kuna jamaa fulani akaniambia ukishaanza safari, kabla hujamaliza safari usirudi nyuma, usirudi nyuma. Manake hata mamangu aliniambia, akaniambia, "Jeremiah, tuko tunakuombea, usirudi nyuma."
Na unajua nyumbani umeacha nini?
Ndiyo, najua. Akasema uliomba kwenda, nenda, nenda, tulisali, tulifunga kwa ajili yako. Sasa uwezo ukaanza kutuambia kwamba mambo yameshindikana.
Urudi. Sababu bora ulikuwa na wazazi wengine tulikuwa wenyewe.
Kumbuka Manake walinitia moyo, waliniambia hapana, haujamaliza hata siku 2, siku 3, haiwezekani. So wakaniambia nenda, nenda, nenda. Alafu nikakumbuka ile story ya Joshua na Caleb.
Kwa hiyo Mungu anahusika, ehe.
Ndiyo. Unaona Joshua na Caleb walienda watu karibia watu 10 kwenda kupeleleza kwamba ndiyo hiyo nchi kweli tutaingia au hatutaingia.
Nchi ya ahadi, nchi ya ahadi ndio. Sawa sawa.
Wengine wakarudia wakatoa ripoti kwamba wale watu tulipowaona tulikuwa kama grasshoppers, katika Kiswahili wanahitaji wapazi, panzi,
Wa panzi, panzi, tuliona wale watu kama panzi watatupiga, hatuwezi kwenda kwenye hiyo nchi.
ndiyo,
Yes, I know.
yani walijiona kama panzi, lakini Caleb na Joshua walisema tulipowaona
Tutapambana nao, sisi tunaweza. Yes.
tutapambana nao, tutaingia bila shida yoyote.
Sawa sawa.
Nikakumbuka hiyo story, nikasema nitakuwa Caleb, nitakuwa Joshua,
Amen. Sawa sawa.
nitakuwa Caleb.
Swali moja. Kwa hiyo ulivyofika kwenye ndege, ulivyokuwa unasafiri ilikuwaje yani? Ulikuwa umejiandaaje? Naweza nikakupa mimi nilivyokuwa kwenye ndege nasafiri naenda, nilikuwa nimefunga. Nawaambiaga watu jamani, mimi nilivyosafiri sijui ninapokwenda, sijui nani anaenda kunipokea huko. Nilikuwa nimefunga, sikula vyakula vya ndege. Sikula. Ehe, sasa nipe maana unavyoniambia na ile ulikula, kama ulikula sawa, vingine ni neema ya Mungu.
Mimi nimekula, yani nimekula na nimekula, nimekula, sinajua tayari kazi ipo,
Aha, okay. Ehe.
yani najua kazi ipo, unasikia?
Ehe.
Yani nikala, nikafika kwa airport, nikaingia fresh sana like nikaingia, wakaniambia welcome, nikasema hamna shida, nikaingia kabisa,
Ukasema tayari kila kitu kimekwisha hapa.
kila kitu kimeisha. Lakini of course unajua kama una roho ya Mungu, kuna namna unafika sehemu unaanza kupata communication katika ndani yako, unaanza kuzisikia sauti, lakini nikasema hizo sauti hapana, ziko na nizingua hizi sauti, sitazisikia hizi. Nikaona evidences zote ambazo zinaonyesha kabisa hapa hautatoboa, huwezi ukatoboa.
Hauwezi.
Ndio maana siku ya pili mimi nilifikia bwana, kwa nini nisirudie nyuma?
Kwa sababu sasa ni lini niliona umenitext Instagram ukaniambia dada niko hapa, nikaona nikakutumia audio nikakwambia usikate tamaa. Nimekutumia zile audio kama mbili.
Ndio nilizipata,
Nikakwambia hivyo ilivyo kila sehemu.
Nilizipata.
Kwa hiyo wewe ukafeel sister ananidanganya au?
Sasa nikasema sister, mbona sister vipi sasa? Nilianza kujiuliza uliza sister vipi, lakini nikajiuliza si nishafika sehemu, nishafika kwenye uwanja.
Cheza mpira.
Manake kitu ambacho kiliniaminisha nilipoanza kuona yale majengo, yale magorofa yale, yani nikaangalia teknolojia ya nchi nikasema hii ndo nchi kabisa hii.
Nimefika hapa na
Hii ndo nchi. Yani smartness ya yani nchi imeendelea, nikasema hii nchi siwezi nikakosa fursa, haiwezekani. Haiwezekani.
So unataka kuniambia Singapore ni pazuri na imeendelea na mtu anaweza kufanya kitu huko?
Dada, siwezi, sijui nitakwambiaje. Ni nchi iko kwa standard nyingine. Ni stand imagine mtu anajenga gorofa karibia gorofa 100 zimepanda juu, alafu chini ana njia ya train karibia zina layers karibia kama sita. Chini ya udongo kuna supermarket.
Yani kwa moja, Mbili, tatu, nne, tano ni njia za treni kupita, alafu gorofa limeenda mpaka juu.
Limeenda mpaka juu. Sasa nikajiuliza, sasa mbona walitufundisha ukitaka kujenga nyumba ambayo ukitaka kujenga nyumba ambayo ni imefikia standard ya ujenzi lazima uchimbe foundation chini. Sasa mbona huku nyumba ziko tu juu, alafu chini kuna biashara zingine chini, kuna ma warehouse kule chini like underground. Sasa inakuwaje? Nikasema hii nchi kabisa hii. Yaani kwa mfano haya magari ya kawaida ambayo tunaona kwa television au kwa filamu, ma Bentley, ma Rolls Royce, hapa ni gari za kawaida tu. Yani gari za kawaida. Wewe unaona mtu anatembeza gari ya karibia milioni 10 ya dola. Mimi nikasema kama kweli kweli ninaona watu, maana I know how to measure the value of money. Unasikia? Nikasema kama kuna watu hapa na sio mmoja sio wawili, yani unaona ma Rolls Royce zimepanda, watu wanaenda kazini, wengine tu ni watoto wadogo tu. Nikasema hapana, lazima nibakie hapa, lazima nibakie hapa. Kama ni kuanzisha biashara nitaianzisha na nitatafuta investor ambaye atanitia pesa, lakini nitaanza. Yeah. Kwa hiyo ni kusema nchi unaijuaje? Ni kuangalia flow ya hela. Unasikia? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kiliniambia hapana, siwezi nikakata tamaa, lazima ni push, lazima ni push. Ila kitu ambacho nilikuwa nacho ni salio kupungua, ndo nikaanza kumwomba Mungu, Mungu si unisaidie, unipatie basi sehemu ambapo, yani unipatie sehemu namna nitakula, namna nitalala, nisaidie tu nipate hiyo sehemu ili na mimi niweze kujipanga zaidi. Maanake niko kwa uwanja, itabidi nikae kwa uwanja nijipange vizuri mno. Yeah. Kwa hiyo mimi kitu ambacho naweza kusema, kazi zipo nyingi sana. Zipo nyingi sana. Sema ni ile approach. Maanake kazi haitakukuta kwa hoteli, kazi haitakukuta kwa hostel, kazi haitakukuta huko kwa klabu au huko kwa una chill au alafu kuna wengine wanakuja wanasema wanaenda kutembea nao. Mimi sijakuja kutembea mimi. Maanake sehemu za huko nazisikia sikia tu, lakini mimi lengo yangu ilikuwa sio kutembea. Hata kama ilikuwa kwenda kule, ilikuwa kusema nenda pale kutafuta connection. Yeah, nitaweza kupata mtu pale ambaye anaweza akanipatia deal, nitaweza kumpata mtu ambaye anaweza akanipatia connection. Unasikia? Yeah, so ndo hivyo mama.
Anyway, so na nipo na watu pia, kwa sababu wewe unaonaje? Kwa hiyo kwa sababu watu wengi nawaambia bwana, ukienda Singapore ukikaa ukajitafuta, kwa sababu kuna kaka mmoja pia Mtanzania alikuja YouTube akasema ameenda Singapore, alivyotoka akaingia Australia. Mipango yako wewe ni nini? Kusettle kwanza, kuangalia direction inaendaje, au umejiwekea kwamba una plani gani? Kwa sababu plani ndo huwa na vision, Mungu anaangalia kabisa, au unataka nipige miaka 2 au ndo nimefika hapa. We plani yako ikoje kuhusiana na Singapore? Na kweli of course unavyosema, na ni nchi ambayo imeendelea kiteknolojia na kazi nyingi sana zipo hizi kazi za IT na nini, yani kiteknolojia Singapore imeendelea. That's kama mtu ajui, nenda ukagoogle. That's real, na unavyosema it's very real. Lakini sasa nataka nijue plani yako kwa sababu zipo nchi nyingine ambazo pia zina opportunity, kwa mfano USA, kwa mfano nchi nyingine. So we unaonaje?
Okay. Namna mpango yangu ilivyo sasa hivi, kwanza nataka nijipatie tu muda wa siku 4, muda wa siku 4. Manake nilikuwa napanga, manake hapa ukipata vibali vya hapa kwa mfano,
Very true. Kila sehemu.
ukipata vibali ya na zaidi sana Singapore, tuachane na kila sehemu dada.
Singapore ndo wenyewe sasa hivi. Ehe, Jeremiah.
Yaani hii nchi
I am so in love with Singapore, Jeremiah.
yaani wewe angalia nchi ambapo unakuta Mmarekani anakwambia Singapore mimi naiogopa mimi. Mimi nimeinua mikono.
I said, jamani wa Marekani naomba tumsikilize.
Yaani nasema kweli, unakutana na Mwaustralia anakwambia Singapore, eh bwana, mimi nimeinua mikono.
Funny.
Unasikia? Yeah, so kwa hiyo ina maana kwa mfano ukipata vibali vya hapa, dunia yote iko open,
Okay. Yeah, ni kweli.
ipo open.
Ni kweli.
Maanake kuna factory ambapo nilikuwa leo na bosi, alafu bosi, yani ule bosi akamwambia, bwana, nilikuwa na Waafrika hapa wananifanyia fanyia kazi, walikuwa wanachapa kazi vizuri, lakini sasa washaenda Marekani, wengine washaenda Australia, wengine washaenda Canada. Yani akaniambia walikuwa hapa just for a very short time, alafu wakaendaenda hizo nchi zingine. Yeah. Kwa hiyo ina maana kusafiri nchi zingine ukishajipata inawezekana sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo mtu anaweza akafika Singapore kutoka Uganda, kutoka Kenya, kutoka Tanzania, akajipata kama hivyo, umepata kazi sasa hivi unashughulikia vibali, akapata vibali baada ya kuweka hela akaamua bwana, ngoja mi niende zangu USA na niapplyie visa hapa hapa Singapore.
Ndio,
Nikitoka Singapore nitaenda labda nataka niende Australia kutoka Singapore, kwamba haiwezekani tena arudi labda Kenya au Tanzania, ni hapo hapo akipata vibali anaweza kusafiri, si ndio?
ndio, ndio, ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo.
Yeah. Hivyo hivyo hivyo.
Alafu kingine kuna kwa mfano unaweza ukaja hapa, si umefika nayo ni travel history.
Okay. Kweli. Yeah, very true.
Yani, ni travel history, yani travel history manake hii ni nchi ndogo sana, lakini ni nchi inaheshimiwa sana.
Sawa.
Ya, ni nchi kabisa inaheshimiwa sana. Unakuta watu mbalimbali wanakuja kufanya hapa ma research, wengi wengi tu kutoka nchi mbalimbali wanakuja hapa kufanya research. Yeah, so kwa hiyo mambo ndo yalivyo hapa.
Okay. Actually nimefurahi sana, nimesikitika kwa nini YouTube sijaweza kukufanyia live, lakini nachukua hii live naipeleka YouTube kama ilivyo. Anyway, ushauri kutoka kwangu. So kitu cha kwanza kama ambavyo uliona kuna watu wengine kama sisi wako hostel wamelala. So kama unataka kufanya in a month, najua sasa hivi nikikusikiliza naona kweli unajielewa. Kwanza tafuta pata kwanza. Umeona kuna ile sisemi vibaya jamani, na kumbuka pia grupu la mwanzo limeenda, yule kaka yuko kalala anaanza kudai watu hela huku wamtumia wa connect kazi, yeye mwenyewe hana kazi, yuko kalala. So I'm advising you Kwamba jitafute kwanza, sio muda wa kusema, kwa sababu huwezi kumvuta mtu wakati wewe bado ndo unataka kutoka. Yani ndo naona sasa unavyoniambia uko kwenye hatua umeshikilia kamba ndo unatoka. So sasa angalia usije ukavutwa kwenye shimo. So jitafute kwanza, pata vibali.
Kweli kweli kweli.
Ukishapata vibali, kama ambavyo tumeongea leo, watu wanakusikiliza. Kuna watu wengi wanatamani kuja huko kujitafuta, na hivi tumeongea, wanajua kabisa sasa hivi kumbe naweza kwenda Singapore. Nikaongea na Devota akaniunganisha na Jeremiah. Najua watu watakufollow, lakini jitafute kwanza, tafuta vibali ndo uweze kufanya. Mimi nakusubiria, ukiniambia umepata vibali tuta tena tena this time nafikiri tutaenda hata YouTube, tutaangalia jinsi ya kusaidia watu waje huko waweze pia.
Asante.
Utakuwa unajua labda bosi wako anatafuta wafanyakazi, umeona? Jamani, mimi hamnisikii jamani, sauti tena
Naam, naam.
hamnisikii jamani? Umeona? Kwa hiyo utakuwa umepata vibali vinakuwezesha kumove kuna nini kunini kunini. So kama ambavyo alivyokuambia bosi, nenda huko naniliu, nenda nenda na huyo bosi wako kikaa naye vizuri. Jeremiah, if you pray to God, umeona, if you pray to God, God can do something, okay? If you pray and fast, na kitu ambacho kinawafanya Waafrika wasiendelee ni kujichanganya.
Amen.
Hey, tuko kwenye grupu sisi na Watanzania tumeenda kule, mmekaa kwenye grupu mnaambiana hamna kazi bila permit. Haya, huyo ndo ana kazi bila permit na Mungu anaweza kumsaidia. Hamna kazi bila permit huku Singapore ni kugumu, turudi. So this is not the time to sema kaka, mtu kwa kuona tu Instagram nipe contact. No, find yourself first. Yani trust me, nimesafiri, umeona, nimesafiri na nakunini, kwa sababu at the end of the day ukimtoa mtu mwingine ukampata kazi akafanikiwa and then you are stranded still, hauna permits.
That's true. That's true. That's true. That's true.
So umeenda huko na kilicho waponza wale watu wengine ni kufika hostel wakarundikana. Of course I have sister pia Mtanzania ameenda kule, nitamcheki DM sasa hivi kwa sababu nawatafuta watu wote ambao wamesikiza YouTube wakafanikiwa. Nitamcheki, niliambiwa wamepata kazi, nitamcheki. Na mtu ambaye naweza nikakwambia kama vitu vikiwa vizuri ni yule brother ambaye anaitwa huyo nilokuambia usiseme mambo yake, because nimemuona na yeye ana hustle, ana struggle. Meanwhile nafungua kampuni ya recruiters na naomba contract, niko na tuma email naomba contract kwenye makampuni na Mr ananisponsor na mimi na nimeweka profile yake na kila kitu, nione kama ninaweza kuwasaidia watu wasafiri kwa njia ya kazi waende nchi mbalimbali. So meanwhile nataka upate permit.
Kweli
Ukipata permit na umesema niko Singapore, nikisema watu waje huko na contact na Jeremiah, Jeremiah vipi? Na list yangu ya watu waweke sehemu, tuna watu ambao wana mioyo ya kwenda kufanikiwa, sio wamekaa hivi. This is what serious people wanajua kupambana.
kweli.
Guys, kama una swali naomba umuulize Jeremiah before we wind up, aendelee kazini. Naona unafanikiwa because najua, yani I can see kwamba naniliu sijui huyu I can see kwamba una spirit fulani hivi, utafanikiwa brother, you will succeed.
Amina.
Mungu anawanyanyua.
Amina, amina.
If you think you have it na ukaleta pride, Mungu, God resists the people who are priding, they have proud, God resists them.
Ndiyo, ndiyo.
The way I'm seeing you, unani dada, nimefika Singapore, watu wamesafiri eti watu wameenda Ufaransa, sijawahi kuwasikia mpaka leo nimetoa video na tafuta DM za watu nilizowasaidia. Jamani, nyinyi si mmesikiliza na mtu nampa, I have never even charged anyone. So nawatafuta leo, nawaambia jamani, please testify so that people waone tuko YouTube na kushare experience. Mi mwenyewe nilisafiri, lakini kuna wale watu wamefenyeje, wanakuja hapa, give me your contact na mimi give me your contact. They don't appreciate. Don't give your contact. Mtu akikufata mwambie nenda kaongee na Sister Devota. Find yourself first.
Naam, naam.
Remember your family is waiting. Your mom, she's praying for you. Your siblings are there. You have a bigger role. So mpende God say you should love yourself then as you love your neighbors, you should love yourself. So if you are not doing something to yourself, umeona? So ukitaka nitaposti hii video utaenda kusikiliza.
nanili huyo anayeandika comment. This video ameelezea kila kitu. So go and look for you first before you look for another. Mimi nilisafiri in 11 months, in 11 months I was done, not in 4 5 years.
That's true. Kweli.
Nikisema hivi mtu anasema kwani ulienda wapi? Kwani uko wapi? Nchi gani hiyo? I'm in a very comfort zone. Sema sijalizika nilipo, but I'm in a comfort zone, my umeona?
Naam.
But this is how I was.
Naam.
Nimekutana na watu, nimekutana na Watanzania, mwangalie huyu nini, eti anafanya kazi huku, hamna kazi, hamna kazi, ni ipo hii huku, hamna kazi. But I was kama kichaa, teaching at the same time, washing dishes at the same time, naenda napiga vyombo, nikitoka kupiga vyombo napiga nini, but still nawapa watu free of charge this info. Wako Instagram wana view tu video, mtu mwingine ana view, ukiposti anaona kama una nini, and those people, they are stranded, they don't have any direction. Can you imagine? So I'm like, nikafikiria au ni naniliu nifenyeje, au nianzishe kuomba naniliu kuomba pesa, umeona, au nianzishe kuomba pesa kwa watu because I'm, but no, mimi hapa niliomba Mungu akanipa na nitawapa watu wanaotaka kama Jeremiah from Uganda. Please, if you are in Kenya, kama uko Kenya, Burundi, you want to travel and Tanzanians, they are not ready, go and prosper, guys. Yesu mwenyewe anakaribia kuja, usikae hivyo, go and prosper, do your thing. Sasa don't forget, jiangalie kwanza jinsi ya kupata vibali, don't mix yourself na cause Jeremiah na mimi na no, pata vitu vyako. Nakwambia hapa na hao watu wote wanaoni watch wakija watakuja DM. No, don't. Mungu anakuangalia, don't do yourself.
Kabisa.
Mtu akitaka aende video za YouTube, nenda kasikilize YouTube vizuri. Na watu wengi wamekuja sasa what they do people, natoa YouTube video, someone is just listening one video, amalizii video. Yule dada akasema wale walienda mtu na mke wake, they stopped watching videos on YouTube. Umeona? Umeona? Aliacha kutazama video kwenye YouTube. Alivyomaliza wakaunda group la WhatsApp. Umeona? Walivyounda group la WhatsApp wakakaa wakaanza kuongea, huyo Devota anasemaje? Ah, me I'm praying and God is listening kwamba huyu mwanangu anajitoa 1 hour 2 hours on YouTube live for free and you are there speaking, backbiting, hypocriting about me, my dear. Sasa unaenda Singapore alafu unasema hamna kazi. Hata ule moyo wa Mungu kukusaidia, why should he when umetukana kambi watu wote walioenda Singapore, hata huyu brother niliokuconnect naye Mungu anamsaidia na wachaji watu. Mi si wachaji watu, free for charge, go. I have an experience, guys. Umeona? I have an experience. I'm not faking.
Naam.
Si feki. Watu wengi, umeona, watu wengi wamesafiri, wengine most of the people wamepelekwa na wanaume zao dating site, wamefungua YouTube, wanaanza kukunini, wakiona huyu katoa hivi, wanatoa hivi. This is not me. Amna mtu akiniona na Mr. Nimekutana naye baada ya kusafiri, eti nilihustle, nilikuwa sina hela.
That's true.
If you listen to that video nikakwambia one of my tickets was blank wakati nasafiri, sina ticket ya go and return kipindi cha corona na tiketi moja, and I was like, God, I have to travel, I have the visa. Bado nikapewa 15 days kama unavyosema. Nilienda kwenye restaurant nikala, nikamgrab huyo Mnigeria mmoja nikamwambia, bro, hi, I am new here and I was like straight, I'm looking for a job, but I have few days. I said, don't worry, we know those, we are African. How much do you have? Wakanipiga hela, nikatoa hela yangu, lakini nilipata hiyo first job ya kufanya usiku kwa sababu sikuwa na vibali na ulikuwa upasu. Nikafanya first job night shift, naenda naweka Pampers. A boss from the company ndo kanifanya niwe mwalimu, na pale mwalimu Jesus. Oh, so what I'm telling you, baadaye nilivyoona nikawa najifanya kuwa niko na watu. No, watu hawataki maendeleo yako. People, they don't want. Kwa hiyo choose wisely. Na umepata kazi sasa hivi, amepata kazi, kwa hiyo ni rafiki yetu. No, find yourself. Pata vibali, umepata vibali iweke, ukimaliza you are free to to talk to someone to come to nini to nini.
That's true. That's true.
Usiwe kama ule kaka, nitakupokea airport. Akifika anakupokea vizuri airport. Huyo kaka aliokuwa Singapore anakupokea airport, ukifika mnaenda kwenye ile hostel wanakaa, anaanza kuambia huku hamna kazi. Sasa kwa nini usingempigia simu ukamwambia usije huku hamna kazi bila vibali?
Kabisa.
Nikamfuata DM nikamwambia, bro, don't, why do you tell people that? Watu, kila mtu ana destiny yake. Imagine Jeremiah, mtu anakwambia anakukatisha tamaa. My friend, ndivyo Watanzania, sijui other cultures or other nationalities. Watanzania wengi ndivyo walivyo, they will never tell you, hawatokwambia njoje huku Germany, njoo huku Austria. Wakikwambia kama YouTube, wanataka subscribers, wanataka wengine wanauza, wengine wana copycat, they want fame. Mkipewa real message mnashindwa kufuatilia YouTube. Mungu anisamee kama this is me, nakwambia kabisa. So I am really happy kusikia kwamba something good came out of
Sio Tanzania tu, like sio Tanzania tu, all people are the same. All people are the same. Yeah, all human race wote wako sawa tu, they are all the same. We are all the same.
Okay. Sawa sawa.
Yeah, bi maana the same experience ambayo unayo sasa hivi, like it's everywhere. It's everywhere. Unasikia? Yeah, it's everywhere.
Watu hawataki kumwambia mtu for real.
Yeah.
Mtu anakwambia okay, sisemi kwamba vibaya, mtu ana charges zake kwa sababu anakuambia uende akushauri na charges zake. Everybody wana own thing ambayo wanafanya, but bwana, embu msapoti mtu sasa. Hebu niambie yule mtu ambaye ana kipato kabisa na anataka kusafiri. So ndio maana YouTube channel yangu umesema hauna hela, kweli hauna hela ya kusafiri. Usiwe tu mvivu. Kama umemsikiza huyu kaka vizuri, kama hujamsikiza nita save hii video kwenye Instagram. Usiwe tu mbairi, so mbairi, usiwe tu mvivu wa kutafuta. Jiandae for 4 months, amejiandaa, jiandae, lakini kwa pesa kidogo, kama Singapore. Singapore unaanzia visa, usubirii. Sisemi usiende Canada. Niliwaambia watu, mtu mwingine ananiambia, "Hey, nitaomba visa ya Canada tena nimekosa. Nitaomba." No, why could you? Kwamba huwa unataka kwenda Canada ndio mafanikio yalipo peke yake. Mimi nilinyimwa visa ya Canada. Nilivyonyimwa, yule akaniambia tu apply tena, nikamwambia tu apply wapi? No. Akasema katika nchi hizi na hizi na hizi unataka ipi? Nikamwambia hiyo hapo. Wiki 2 hazijaisha mimi nimeshapata visa na nauli sina, nilishamaliza kwenye huo kuomba mwaliko na nini. Naangalia pocket money ya kwenda iko. Naenda nyumbani sasa, nimeshapata unaenda wapi? My own family, unaenda wapi? Baadaye sasa hivi nilivyorudi, nimerudi tu namtambulisha, jamani, huyu ndo Mr. yangu. Now sasa hivi nikikaa mama ananipigia, "Hey, binti yangu, hey, usinisahau lile mama hiyo hapo." Kila asubuhi mamangu ananipigia, sometimes naambia mama tunatofautiana masaa mamangu. Walininunia mpaka familia jamani. So nikiwaambia watu I have an experience, naweza nikakwambia. Kwanza wewe, kuna mtu akaniambia nimemwambia mama visa. Some parents are supportive, some parents are not. Wazazi wengine hawakuelewi, unasemaje wewe umekulia Tanzania, umenini Tanzania, unataka kwenda wapi eh? Nakwambia nasafiri, nimeenda kuaga 4 hours niende nikaripoti kwenye flight na niliamua kufata shortcut kuenda ndege Zanzibar na nini, kwa sababu nilikuwa sina hela. Kwa hiyo nimeunganisha, nikawaambia mama, nikampigia simu. Thank God alikuwa amesafiri, ameenda mkoani kwa wazazi wake. Mama, mi ndo naondoka, sister akamind. Sasa hivi, hey, my sister, ndugu zangu wanaweza wakaja na wewe shule huko vipi nini, na tutakuja kutembelea ugeni. Kwa hiyo jamani, tutafute kwanza, tukipata you will get friends kutoka Instagram, kutoka nini, you will get fake friends, real friends. Jamani, Jeremiah, thank you so much. Naomba unisaidie kupata permit, ndipo ambapo nitakusaidia, nitasema watu waje uwasaidie. For now jitafute kwanza, si so, yes, pata permit, na ukishapata permit najua utawasaidia watu wengi, kwa sababu Singapore sio kama nchi nyingine.
Naam, naam.
Unaweza ukaingia Singapore na mambo yako yakawa vizuri tu, sio lazima useme uende sehemu fulani uende. Ukiona uliziki, ukipata permit nchi yoyote ukienda, kama una vibali unaweza ukasogea. So wishing you all the best. Nina save hii video na I am looking forward.
Amen.
Ukiwa unataka ushauri, as usual, just DM me, na ngoja nitafuta na yule ulioniambia, lakini pia ukipata kitu umenaniliu, usimsahau yule kaka yule ulioniambia, nimekuambia usiseme mambo yake, kwa sababu nimeona naye alivyokuja Singapore hakujichanganya na wale waliotangulia kuja Singapore, hakujichanganya nao, amefika na yeye akapata kazi, lakini baadaye akawa anani DM mimi, eti huwa najibu DM na washauri watu sometimes nikipata muda zikiwa nyingi, nawaambia jamani, tukutane YouTube for free.
Kweli. Naam, naam, naam.
Kwa nini sasa Mungu mimi asinibariki jamani?
Naam. Yeah, for free.
Kwa hiyo guys, yeah, for free.
Maanake umenikumbusha kitu. Umenikumbusha kitu hapo. Kwa mfano hapa like kukutana for example like for consultation yoyote hapa $500.
Yes, wanajua.
It's very expensive.
Wanajua, na mtu anakwambia bado sasa we mwenyewe hauna hela hata ya nauli. Si bora hiyo hela uniambie utengeneze CV, yule anayetengeneza CV akusaidie kutengeneza CV, sijui 20,000 elfu ngapi. Guys, thank you so much. Mi naenda mazoezi huko na nafikiri tunapishana nanili almost 2 hours kama sikosei. Nataka kwenda mazoezi ingawa huku ni baridi na baridi zimeanza huku. Guys, thank you so much. So see you, thank you. Mungu akusaidie. Tutaonana DM.
Amina.
Amen. Guys, thank you for watching na msisahau kuja YouTube baadaye.
Amina.
See you guys.